Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kufanya uteuzi mkubwa katika serikali yake ya Kenya Kwanza, licha ya kuwa na wakati mgumu wa kuongoza taifa hili la Kenya kutokana na wapinzani wake wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wanaopinga uongozi wake. Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kufanya uteuzi mara mbili katika utawala wake, hasa kipindi hiki ambapo ameweza kumchagua Monica Juma kumpa jukumu lingine zaidi. Pia aliweza kuhudumu katika baraza la mawaziri la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla kukufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kumteua aliyekuwa CS katika uongozi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, CS Monica Juma, katika masuala yanayoendesha taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Rais William Ruto anaelewa vyema kuendesha taifa hili la Kenya anahitaji mtu aliyekuwa na uzoefu pia kufahamu jinsi gani ambavyo ndio wakati sahihi wa kuongoza taifa hili la Kenya. Naam, na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuamini ya kwamba katika uteuzi wa Mheshimiwa Monica Juma pamoja na Mheshimiwa Joseph Boinnet ameweza kufanya chaguo sahihi la wao kuendesha taifa hili la Kenya, kwa kuwa ni watu waliokuwa na uzoefu katika nyadhifa ambazo ameweza kuwapa ili kuendesha taifa hili la Kenya katika ama chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, maoni yako ni yapi kuhusu uteuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutekeleza licha ya kupitia kipindi kigumu kuongoza taifa hili la Kenya kutokana na upinzani mkuu anaopata kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.